Yes, karibu sana tuizungumze michezo. Nipo na Mikoi Kisugu, miongoni mwa watu hatari kabisa, mwanachama wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hivi sasa mambo akiwa anaenda vizuri kabisa, Pentive akiwa anaendelea kukinoa vyema kikosi cha Simba, lakini taarifa zinasema kwamba Simba kuhamishwa uwanja, hili jambo limekaaje? Lakini meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi cha Simba yeye amesema hili jambo halijakaa vizuri kwa upande wao kama Simba. Process ya kupata uwanja wao kama klabu imekaaje? Nijadili na Mikoi Kisugu. Upo vizuri Mikoi?
Yes, niko njema na namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia lazima niseme nimeamka na faraja sana kuna namna ambavyo mwalimu wetu tayari ameshaanza kuonoa vijana na naamini kwamba Alhamis tutakuwa na mechi pale Meja Isamuhyo ya kirafiki kwa namna ambavyo nilivyosikia, japokuwa sina ushuhuda 100%, lakini na imani kwamba watu wamezungumza, ni watu ambao wa karibu, ni watu ambao na nao wakizungumza jambo linakuwa la ukweli. Kikubwa inafurahisha kuona namna ambavyo tunaanza sasa hatua moja kwenda katika hatua nyingine, kwa sababu Singano wa siku zote lazima tuseme dhamira ya Simba na nia ya Simba mwaka huu kwenda kufanya vizuri kwenye ligi ya NBC. Dhamira ya Simba na nia ya Simba mwaka huu kwenda kufanya vizuri Azam Federation Cup, lakini pia klabu bingwa barani Afrika. Tunapoona timu kwamba inakwenda kufanya maandalizi mapema, inakwenda kufanya maandalizi ya kuona namna ambavyo tunakwenda kutekeleza matakwa ya klabu ya Simba. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Simba, kama wanachama Simba tunapata furaha sana. Kwa hiyo kikubwa tutaendelea kusimama kwenye dua na sala kumwombea mwalimu pamoja na wachezaji wetu ili kuona namna ambavyo mikakati ya mwalimu na mipango ya mwalimu sasa inakwenda vizuri tayari kwa mapambano tarehe 17 dhidi ya mechi ya klabu bingwa barani Afrika.
Hii kuhamishwa uwanja, klabu kubwa kama Simba, mara leo upo Chamazi, mara leo upo KMC, mara leo upo Meja Jenerali Isamuhyo, kwako hii imekaaje?
Ya kimandhari hajakaa vizuri sana, lakini tunasema kwamba hakuna jambo lolote lilikuwa na mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Hili jambo sio mimi tu shabiki wa Simba, lakini kila mwana Simba, management ya Simba linaumiza kichwa. Rais wa heshima ya Simba pia linamuumiza kichwa. Lakini mimi naamini mikakati na mipango iko vizuri na kila jambo linakwenda sawa sawa. Na naamini hili jambo muda si mrefu litakwenda kupatiwa ufumbuzi. Leo hii kila mmoja anajua, juzi tumeingia tu mkataba na mwekezaji wa klabu wa Simba Bwana Jeruti. Mmoja katika jambo ambalo aliahidi kuna namna ambavyo anatengeneza uwanja katika maeneo ya Bunju, kwa maana kule Boko, kuona namna ambavyo hili jambo linafanyaje linaondokana katika tafaruku hiyo. Lakini mimi nafikiri tutafika, na mikakati mipango ipo ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kwa mabadiliko makubwa. Unajua kwenye football kuna hatua. Leo ukiangalia Simba Sports uasilia wake ni kweli inahama uwanja wa mechi siku hadi siku, lakini waandishi mkumbuke, huko nyuma Simba ilikuwa inahama siku hadi siku kwenye viwanja vya mazoezi. Zamani ulikuwa unaisikia Simba leo inakwenda kufanya mazoezi Sigara, baada ya siku tatu siku nne unaisikia Simba inakwenda kufanya mazoezi Bandari, siku ya tano siku ya sita unaisikia Simba inakwenda kufanya mazoezi Kinesi. Lakini leo huwezi kusikia tena Simba inahama kwa ajili ya mazoezi. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake kuna hatua Simba anachukua siku kadri muda unazidi kufanyaje, unazidi kwenda. Leo hii kama Simba tuna uhakika wa kufanya uwanja wa mazoezi, tunaamini tukilala tukiamka kituo cha Simba kufanya mazoezi ni Boko, na iko siku tutaamini kwamba Simba mechi zake watacheza Boko.
Unajivunia na uwanja wa mazoezi wa Simba?
Sheria namba 1 katika sheria 17, ili klabu utambulike lazima kwanza uwe na uwanja nini wa mazoezi. Simba tunao.
Ni maendeleo kwa klabu kubwa kama Simba.
Hatua. Huwezi ukapata maendeleo bila hatua, Singano. Kwa hiyo kuna hatua ya kwanza, kuna hatua ya pili, kuna hatua ya tatu. Leo sheria 17 kama nilivyosema awali, sheria namba 1, klabu lazima iwe na uwanja wa mazoezi ambao imetimia kwenye nini? Vipimo vinavyohitajika. Simba tunao. Labda Singano ni kuibie siri. Ukisoma kuanzia sheria namba 11, sheria namba 1 ya FIFA ukafika mpaka sheria namba 17 ya FIFA, hakuna sehemu inayokwenda kuleta komiti kwenye passenger. Hakuna sehemu inayokwenda kuleta kusema sheria ya capacity ya watu kwenye football. Sheria namba 1 inapokwenda kuzungumzia makubwa na mapana ya uwanja wa mazoezi, maana yake nini? Pale Bunju sisi tukiamua, hata kesho klabu ikiamua kupitia management wake, wakaenda wakaweka Capacity ile ya watu 1000 wakatengeneza hata ambao kukaa. Sheria ya FIFA, sheria ya CAF inakupa mamlaka kwenda kucheza mechi.
Mikoi, umezungumzia Jeruti kwamba aliweka ahadi ya kiwanja. Taarifa zinatoka zinasema kwamba Jeruti amekasirika, mzigo feki umekuwa ni mwingi. Hiyo ndiyo sababu ambayo mchezaji aliyemwahidi hakuja, uwanja hujajengwa, basi jipya halijakuja.
Kwanza Singano, kuna muda mwingine busara na hekima inakupa kwenda kujenga jambo, sio kubomoa. Jeruti ni mwanadamu, sio malaika. Na leo tunapozungumzia Jeruti, toka contract yake aingie na Simba hata miezi 4 bado. Mwezi wa 7 tarehe 1 ndio ameanza kuoperate ndani ya Simba Sports. Leo nazungumza na wewe mwezi wa ngapi? Wa 9.
Wa 10 huo.
Mwezi wa 10. Tarehe ngapi leo?
Tarehe 7.
Tarehe 7. Maana yake mtu huyu hata miezi 3 kuoperate ndani ya Simba jamani haijakamilika. Lakini leo waandishi wa habari mnakwenda mnatengeneza pressure ya kuona kana kwamba ahadi zake zitashindwa kukamilika. Ni kweli kwamba mimi nimeona msemaji kwenye andiko lake, lakini dhamira ya msemaji na nia ya msemaji ni kutengeneza jambo kwenda kwa wana Simba, kwenda kununua jezi original, sio kwenda kununua jezi nini? Jezi feki. Na inawezekana. Na inawezekana hali. Ni kweli kwamba Jeruti amelalamika, na ndio maana klabu imechukua hatua hivi ninavyozungumza na nyinyi. Msemaji wa Simba pamoja na wafanyakazi wa kitengo cha habari wako mikoani wakipromoti jezi za Simba, lakini pia wakitoa somo kwa mashabiki wa Simba kununua jezi ambayo ni nini?
Kwa staili hii Jeruti atatimiza ahadi kweli?
Original. Yes. Unapokwenda kuweka ahadi, maana yake umeshafanya research na changamoto zote zitakafanyaje? Zitakazokuja. Mimi naamini Jeruti kuna research tayari alikuwa ameshafanya, na ndio maana akakubali kuingia contract na Simba, na ndio maana akakubali kuingia nini? Akatea ahadi ndani ya Simba.
Lakini Kisugu, Jeruti ameweka hivyo vitu vyote tunazungumza ni bonus. Kama ambavyo makubaliano yao yataenda vizuri, bonus atasajili mchezaji, lakini pia ataleta basi, atajenga facility.
Biashara itaenda
Ni bonus ambazo kama biashara yake ya jezi itaenda vizuri, na viongozi wa Simba nao wameridhia hilo. Ikitokea biashara haikwenda vile ambavyo wamekubaliana, hivyo vitu haviwezi kufanyika kwa sababu watakuwa vimekiuka kwenye kimkataba, na ndicho ambacho hiko kinaenda kuzua taharuki kwa mashabiki na wadau wa soka.
Siwezi kulijibia hilo hali kwa sababu mimi sijashuhudia mkataba wa Jeruti na Simba Sports. Yawezekana hali mzuri umeenda kushuhudia huo mkataba, ndio maana ukasema hayo ambayo unafanyaje?
hali mzuri, hali anawezekana kwamba
Nisikilize kwanza, nisikilize. Inawezekana hali mzuri ameona contract ya Simba na Jeruti na ameona hicho kipengele kinasema kama biashara haikwenda vizuri sitatekeleza haya matakwa ya kimkataba tuliyokubaliana.
alikuwepo. Na alikuwepo
Kwa hiyo mimi hali siwezi kukupingia, lakini mimi ninachojua wakati Jeruti anasaini contract na Simba tayari ameshafanya research hiyo biashara anakuja kuifanya ndani ya Simba. Kilichopo mbele yetu ambayo sisi tumefanya, kilichopo mbele yetu ambacho mimi nimefanya kama influencer wa Simba, naamini kuna muda tulipita kwenye kipindi kigumu. Singano unajua, Ali unajua, baadhi ya watu walikuwa wanahamasisha jezi zisinunuliwe na watu wasiende katika mipira kuangalia.
Na wewe
Tukacheza kwenye pati yetu, tukawaambia wana Simba, wana Simba wakasikia. Leo hii tuendeni kwenye research ya kweli kabisa. Ni kweli nakubali nakiri kwamba jezi feki zipo, lakini je, original hazijauzika?
chache inasemekana kuliko kwa
Wewe unasema.
Kwa maelezo ya Jeruti na Ahmed tukimnukuu,
mujibu pia wa Ahmed kwamba huenda na Kisugu umenunua jezi feki na hujui.
kwa maelezo ya wahusika, sisi tunanukuu kutoka kwa wahusika.
Kwanza nipongeze kitengo cha habari sana cha Simba Sports, kinaendelea kutoa somo kwa wanasimba, kuna namna ambavyo wanasimba wanakwenda kununua jezi OG. Lakini niseme tu, mimi naamini uzoefu wa Jeruti, research aliyofanya kubwa Jeruti katika uuzaji wa jezi, atakwenda kukamilisha ahadi zake ndani ya Simba Sports.
Uwanja tutegemee.
Leo hii niseme tu kitu kimoja, wakati Jeruti anatoa ahadi ya kuijengea Simba uwanja na kuinunulia basi na kumsajili mchezaji, Mimi niliamini kwamba Jeruti hawezi kwenda kuchukua pesa zake zilizokuwa benki kwenda kumsajili mchezaji.
Bali pesa inatoka.
Hilo nilijua. Bali nilijua pesa yake katika mzunguko wa biashara zake, faida atakayopata ndio itakayokwenda kupelekea kwamba Jeruti afanyeje.
Afatimize vitu.
Sasa sikiliza somo hilo kwa watu ambao sio kwenda shule sana. Jeruti kwa mchezaji anatakiwa afanye jambo moja tu dogo. Atoe jezi 100,000. Alafu ambie shabiki wa Simba nimeleta jezi 100,000. Mkimaliza hii jezi 100,000, mchezaji namba 6 anakuja, sisi tunanunua.
Baada hapo amie kwenye gari.
Akitoka hapo alete jezi 500. Kwani kuna nguvu kubwa?
Alafu
Tupeni nafasi sisi tutoe elimu.
toa elimu kwamba Jeruti akimaliza
Hali jezi zinapatikana zipatikani?
Itapatikana.
Leo jezi unauza shilingi 45,000. Piga mahesabu 45 mara 100,000. Mchezaji huyu anatakiwa 4 bilioni, anakosaje?
Anapatikana.
Na leo Kisugu anajua jezi hii mimi nanunua. Dhamira na nia nikinunua jezi hii Jeruti apate faida kwenda kumchukua mchezaji. Na kwanza kununua. Anamaliza hadi ya kwanza, anaweka pembezoni, anaangalia basi liko wapi. Analeta jezi zake 500.
toka basi.
Mimi naamini mashabiki wa Simba kwa mapenzi ya Simba Sports na mashabiki wa kweli watakwenda kununua jezi za kweli za Simba kwa maana yake OG. Na ndio maana leo asubuhi niliamka na kijimbo kimoja kinasema, naahidi mbele ya Mungu, Simba yangu nitaipenda mpaka kufa. Mwana Simba wa kweli ni yule ambaye atakayeenda kununua jezi OG. Na niwapongeze wana Simba wananunua jezi OG.
Mikoi upande wa pili kule Young Africans, ahadi ya kiwanja ilitoka kuanzia kwenye mkutano mkuu na hati watu wakakabidhiwa ya kiwanja.
Mwache Ngoswe, kabla hujatoa kibanzi kwa jirani yako, anza kutoa kibanzi kwenye jicho lako.
Wanasema tutategemea uwanja pale Kaunda Stadium.
Ya Ngoswe mwache Ngoswe. Unajua, ngoja niwaambie, niwapongeze sana management za Simba na Yanga wa miaka ya nyuma iliyopita. Singano bado 1986 87 Dar es Salaam Young Africa wanafanya mazoezi wachezaji katika uwanja wa Kaunda na wanalala katika uwanja wa Kaunda.
Wachezaji wa Yanga walikuwa wanalala.
Wachezaji, twende wachezaji.
Wachezaji wa Yanga walikuwa wanafanya mazoezi Kaunda na walikuwa wanalala Kaunda. Mtafuteni mtu mmoja anaitwa John Bosco, alikuwa fullback wa kulia wa Dar es Salaam Young Africans. Mtafuteni mtu mmoja alikuwa anaitwa Abubakar Salum Shua Boy. Sio Salum Abubakar, Abubakar Salum Shua Boy. Mtafuteni. Almarhum Isa Asmani Mgaya. Mtafuteni Asmani Abdallah China. Almarhum Saidi Mwamba Kizota. Watafuteni
Sasa mtu kashakufa tunamtafutaje?
historia zao.
Haka unavyotuambia tumtafuta.
Kuna watu walikuwa wanaitwa kina Ben Ruoga, watafuteni, watakupeni historia.
Tuambie nini?
Au fungeni muda na wakati. Njoeni kwa Kisugu nyumbani kwake Kongowe Kipala, mje kuchukua history ya football kwenye nchi hii. Msichukulie poa. Maana yangu nini? Leo hii ukiniambia Yanga imepiga hatua, sio kweli.
Uone hatua za Yanga anazopiga.
Zipi? Uwanja mpaka leo mazoezi na kodi. Mimi nawaambia kama kuna mtu yote anaweza kubisha anyoshe kidogo aseme Kisugu muongo. 86 6 87 84 85 kwamba Yanga hawana uwanja wao Kaunda. Aje.
Wanao.
Aje. Aje. Leo unaniambia amepiga hatua.
Wanatarajia kujenga uwanja Jangwani pale.
Eti kazi kila siku tukusimama. Hati why?
Hati tayari wamekabidhiwa kwenye mkutano mkuu.
Kwani unaamini kwamba Yanga alikuwa hana hati miaka yote? Unaamini Singano?
Si ndio maana wamekabidhiwa juzi. Maana yake walikuwa ndio maana wamekabidhiwa juzi siku ya Mwananchi.
Simba Sports. Simba Sports. Nendeni mkauliza kina Moses Mkandawile, akina Alapi Rafael Paulo. Klabu ile ya Simba. Pale wachezaji walikuwa baadhi wanalala pale.
Lakini leo
Wakati huo Simba uwanja wetu wa mazoezi uko Jangwani opposite na kampuni moja inaitwa Meko, nyinyi mnajua pale ambapo palipojengwa mwendo kasi. Na hii ni waombe viongozi wa Simba, tuna haki yetu ya msingi, waanze kutafutia haki yetu wana Simba. Wakishindwa wanaambie mimi nifufue hiyo kesi na kwenda kuomba eneo letu tupewe.
Kwamba pale kwenye
Wewe unajua hilo?
Najua.
Ni eneo lenu pale pale.
Yes.
Kulikuwa na viwanja, kiwanja cha Simba, kiwanja cha Villa.
Yes, nisikilize hali. Nisikilize Singano, silopoki najua. Na hii naomba management ya Simba, mzee wetu Magori atafute haki yetu kimsingi ipo. Wewe unajua kazi yako Kisugu.
Mikoi hapo hapo, tumeona sasa hivi story kubwa ni Romain Folz. Mara anaondoka, mara aondoki, mara anaondoka, mara aondoki. Mmemleta Dimitri, lakini huku kocha kama watu hawamuelewi vile, na umeona Mbeya watu waliimba hawamtaki kocha. Una nini la kuambia wasanii wako, ama unafurahi kitu gani kinakufurahisha zaidi?
Kwanza nipongeze sana uongozi wa engineer kwa mara ya kwanza kumleta kocha mwenye uwezo mkubwa Romain Folz. Mimi naamini bonge la mwalimu na ataifikisha Yanga kwenye nchi ya ahadi. Na niombe sana management ya Yanga, mimi marafiki zangu mno, na nikitoka hapa lazima niwapigie simu niokote. Ndio mpira sio adui, sisi tunatofautiana dakika 90 tu.
Unataka uokote.
Toka na hapa namwambia Arafat, sikiliza, mipango haijakaa sawa, fanya vizuri na mimi nikapiga changu kole kole wewe utaki. Lakini moja nawaambia watani zangu hawa wasiwasikiliza kina vishata mtaa. Yanga iongozwe na kelele, hatumtaki, mmemleta nyinyi, waliomleta wamemwamini, waendelee kumwamini. Bonge la mwalimu.
Na wewe unaamini Folz ni mtu sahihi?
Yes.
Lakini wenye timu yao hawamtaki.
Sasa sikiliza wewe. Mwenye timu yake nani? Mwenye timu Engineer Hersi.
Wanachama.
Wanachama ndo wana nguvu.
Wanachama
Mwenye timu Arafat Saidi.
wale wamepewa mamlaka kuongoza.
Wanachama ndo wana nguvu.
Yaani wale wamepewa mamlaka, wenye timu ni wanachama.
Lakini wenye nguvu ni wanachama.
Na ndio maana
Mimi sikubaliana nao wala siungi mkono. Wewe mimi mtu mwenye akili timamu leo nikamuunge mkono mzee wa Mokoto.
lakini si mwanachama na haki.
Romain Folz mzee wa
Minuno au ile inaitwaje?
Kwa hiyo niwapongeze sana management yao na niwaambie washikilie msimamo huo huo. Leo hii kwanza niwaambie mashabiki wa football, makocha hawa wana taratibu zao, namna ya kuwachukua, namna ya kuachana nayo. Wasiomtaka kocha wa Yanga ni waibie siri, waweke mkeka, wachange milioni 600 wavunje mkataba.
Kwa hiyo Godi Yanga, Maokoto, mwalimu wale wenzake wakina Baraka wa
Na yule Kizuruda yule, kuna mmoja Kizuruda anajiita captain siku gani yule anaitwa?
Captain Kizinga. Na Dosa naye akiwemo.
Wewe sio unasema hatumtaki, hatumtaki. Unajua contract yake aliyoingia na Dar es Salaam Young Africans. Unajua? Moja tu niseme. Leo nitawatetea viongozi wa Yanga. Waweke mkeka milioni 600 wavunje mkataba. Lakini mimi siwashauri kufunga mkataba kwa sababu najua ni mwalimu ambaye ana uwezo mkubwa na atafikisha Yanga kwenye nchi ya ahadi.
Kwamba Pantev.
Lakini hapo hapo Kisugu, story nyingine ni kuhusiana na mchezaji bora wa mwezi. Imeenda kwa Djigui Diarra. Watu wakaanza kutengeneza maswali, Djigui Diarra save moja tu dhidi ya Mbeya City na kadhalika. Unadhani Diarra alideserve kuwa mchezaji bora wa mwezi Septemba?
Maoni ya watu siku zote hali huwezi kukataa. Lakini kuna muda mwingine tuheshimu watu waliopewa mamlaka ya kwenda kufanya maamuzi katika haya. Waliopewa mamlaka na kamati ya saa 72 wao ndio wamekwenda kuamua kumwona Djigui Diarra anastahili kwa mchezaji bora. Kwa sababu wana mamlaka, hatuna sababu ya kufanyaje? Kupinga, lakini tuendelee kuheshimu mawazo ya watu.
Kwa ni sawa. Kwa maono yako.
Bwana kanielewa vizuri au nirudie?
Kwa maono yako wewe sasa.
Naam?
Kwa maono yako.
Kwa maono yangu mimi, wenye mamlaka wameshaamua.
Wanasayansi wana
Ali shida yako, Ali kuna kitu unakitafuta. Ali sikiliza.
nisikie
No. Hapo mimi na wewe ndio tunapogombana. Nitakwambia usifanye interview na mimi, tufanye na Singano anioji. Nimesema mimi na waheshimu waliopewa na mamlaka kwenda kufanya nini? Maamuzi. Aidha nikubali au nisikubali, itakuwa na msaada gani kwangu wakati maamuzi yafanyaje?
Sawa. Yameshatoka. Wanasayansi wanasema binadamu aliyekamilika Ni yule ambaye akiambiwa jambo anatafakari na kufikiria kuhusiana na hilo jambo. Sio binadamu ambaye akiambiwa jambo yeye anakubali tu, huyo atakuwa haiko sawa sawa. Kwa hiyo ndio maana maoni kila kitu duniani kote, yani kwenye maisha kila kitu maoni yapo. Maoni yako tunataka tusikie.
Wanasayansi nenda kawaulize, na mimi nataka kujibu kisayansi vile vile. Inawezekana nafsi ikakubali au nafsi ikakataa, lakini mdomo usiseme. Nenda kawaambia wanasayansi, mimi nimepita huko. Wao ushafanya maamuzi, lakini nafsi yangu najua dhahiri maamuzi aliyofanya hali sio sahihi. Mdomo hauna lazima kusema.
Kwa hiyo hamtaweza kusema hata MVP akiwa Pacome.
Kama wenye mamlaka wakiamua unasema sasa nakusaidia nini? Ila utakaa tu kwenye vijio vya kahawa utasema, au kwenye nafsi yako itakwambia kwamba hili jambo sio sawa sawa.
Kocha ni brother mimi matatu nini Kisugu?
Tatu la mguuni, tatu la mkononi, thamani yake unapata gari aina ya ST. Tatu la mguuni, tatu la mkononi, kuchora, thamani yake unaweza kwenda kununua gari aina ya ST. Kwa hiyo heshimuni sana ule mchoro. Na ndio maana mastaa wachache tu duniani walikuwa wanautumia, David Beckham, Messi. Kweli sio kweli?
Sahihi.
Na ile eleni.
Nenda kaipime una uzito gani? Nenda kaipime una uzito gani?
Niliona juzi post kwa mwalimu Yanga miongoni mwa watani ambao na
Wewe usitaje watu wachawi bwana wewe. Wewe vipi?
Amepost.
Amekwenda kumloga Jimmy Kindoki kwenye kazi. Jimmy Kindoki sasa hivi wa chini, mwalimu Yanga yuko juu. Acha mambo yako unanitajia nani bwana?
Kafari.